Lengo na madhumuni, tuko mahali hapa kwa ajili ya kujifunza. Naomba tuangalie katika kitabu kimoja cha Mwanzo sura ya 22 na mstari wa kwanza hadi wa 19, ambapo tunakuja kumwona mtu mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Abrahamu. Abrahamu alikuwa Mungu amemsemesha kwa habari ya kumtoa mwanaye kuwa kama sadaka. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kitu kama kafara, na ndio maana kichwa cha ujumbe wangu kinaitwa maisha yanahitaji kafara ili ufike mahali. Ukisoma katika Biblia utakuta Biblia inasema sasa, mtoe mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende katika nchi ya Moria ukamtoe huko awe kama sadaka ya kuteketeza juu ya milima nitakao kuambia. Tunaanza kuona huyu ni Mungu anatoa maagizo juu ya Abrahamu ili Abrahamu amtoe mwanaye kuwa kama kafara, amtoe kuwa kama kafara, kama sadaka. Lakini hii ilikuwa ni njia mojawapo ambayo Mungu alikuwa akiitumia kama kwenda kumjaribu. Lakini tunaona kipindi ambapo amefanikiwa kwenda Abrahamu, Mungu alifika akamtokea akamwambia, geuka nyuma umuone mwanakondoo umtwae umtoe kuwa kama sadaka. Lakini tunaanza kuona jambo la kwanza, kumbe Mungu huwa anahitaji sadaka yenye uhai ndani yake. Kwa lugha nyingine sasa tunaweza kusema ni kafara. Na ndio maana kwenye Biblia tunaona jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na baada ya kuupenda ulimwengu Mungu, Biblia inasema akamtoa mwanae wa pekee. Na Mungu kumbe anajua hii ni kanuni ya mtu ili aweze kufanikiwa anahitaji kwanza ipatikane sadaka, na sadaka inayotakiwa kupatikana ni sadaka yenye damu, ambayo kwa lugha nyingine tunaweza kuona kama ni kafara. Na ndio maana Mungu akaona hakuna njia nyingine rahisi ambayo inaweza kuwasaidia watu wa Mungu waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipokuwa lazima papatikane damu iliyomwagika. Damu itakapokuwa imemwagika, kawaida ya damu huwa ina kawaida ya kuongea, damu ya aina yoyote. Lakini kwa Abrahamu hapa, Mungu jambo la kwanza alikuwa kama akimjaribu Abrahamu. Tutapata uthibitisho gani kwamba alikuwa akimjaribu? Tunakuja kuona alikuwa kama akipima imani yake. Je, kwamba anaweza kufanya chochote anachomwagiza? Lakini huyu ni Abrahamu. Mungu akamjaribu, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa kumtoa mwanawe pekee, lakini alifanikiwa kuchinjwa mnyama. Lakini tunaishi kwenye ulimwengu ambao mambo ya kale sio kwamba yameisha, mambo ya kale bado yako pale pale, na ili mtu aweze kufanikiwa inategemea. Ninaposema neno kafara linaweza kuwa lina maana zaidi ya moja, lakini natamani sana uielewe kwa lugha ambayo ni nyepesi, ambayo wewe unaielewa, kwamba kafara ni hali labda aidha ya kuchukua mnyama mwenye damu, ambaye damu ni uhai, inachinjwa na inakuwa ina manuizo. Sasa Mungu akaona, Bwana, kama mimi ninaupenda ulimwengu na ninaelewa kanuni, ili wanangu waweze kushinda, jambo la kwanza wanahitaji ipatikane damu ambayo inanena mema. Kwa lugha nyingine ni kafara, ambapo Mungu akaamua amchukue mwanae wa pekee, na anapomchukua mwanae wa pekee ili amtoe kuwa kama sadaka, na ile sadaka damu itakuwa ikisema. Kwa mfano, ukiangalia kwenye kitabu kimoja kwenye Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4, utaanza kuona kwa habari ya watu wawili, ndugu wawili, ambaye mtu mmoja anaitwa Kaini na mwingine anaitwa Habil. Hawa ni ndugu ambao mwisho wa siku kulingana na tamaa walifanikiwa wakauana. Lakini licha ya kuwa wameuana, tuangalie jambo la muhimu sana. Walipokuwa wameuana, mmoja alimuua mwenzake na mwingine akawa hai. Lakini Biblia inatuambia yule mmoja aliyekufa, damu yake ilibaki ikiwa ikizungumza, na ile damu ilipokuwa ikizungumza ilimfuata Mungu moja kwa moja. Na ilipomfuata Mungu moja kwa moja, Mungu aliposikia sauti ya damu akabidi achukue jukumu la kwenda kwa nduguye kumwambia kwa habari, Bwana, kwa habari ya damu ya Habil, mbona inanililia? Lakini tunaanza kuona ile damu kumbe ilipomwagwa, damu ina kawaida ya kuongea, ndio maana ya neno kafara. Sasa kuna kafara inaweza ikamwagwa juu yako, lakini ikawa imemwagwa kwa nia Ovu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwenye maisha unashindwa kupiga hatua. Kwenye maisha unapita katika changamoto nyingi sana, lakini haina maana ya kwamba Mungu ameshindwa tatizo lako. Kuna baadhi ya matatizo mengine mtu anakuwa nayo si kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu kuna kafara ambayo imesimama juu yake na inaongea. Inaweza kuwa kwenye familia, na ndio maana kuna baadhi ya familia unaweza kukuta mwisho wa mwezi huwa wanachukua jukumu labda la kwenda nyumbani, wanafika nyumbani wanafanya ibada zao, na baada ya muda wanapofanya ibada zao kuna wanachinja aidha ni mbuzi, ile ni kafara, ile damu aidha utakuta ni ulinzi kwao. Ndio maana unakuta kuna muda wanaliniu, na Mungu akajua kwamba hii ni kanuni ya kiroho, inabidi wanangu ili waweze kukaa salama. Mwanae, ninaposema mwanae sasa nataka usiwaze kwamba ni mwana mwingine. Ninaposema mwanae nataka uwaze kwamba mwana ni wewe ambaye unanisikiliza, kwamba wewe ndio mwana halisi ambaye namzungumzia. Mungu akajua, bwana, wanangu hawawezi wakasurvive hivi hivi, lazima kwanza wapate damu. Na Mungu akamwaga damu, na damu yake inanena mema kuliko ile damu ya Habili, kwamba kumbe sisi wa Kristo tayari tuna kafara ambayo tayari tunaishi nayo, kafara ambayo tukiitia jina la Yesu, yani hatumwagi tena kafara. Lakini kwa upande wa wachawi wenyewe bado wana uwezo wa kumwaga kafara kwa sababu hawana damu ya kudumu. Sisi tunayo damu ya kudumu, ambayo hii damu ya kudumu ndio msingi bora na ni msingi mahiri sana ambao ni kwa Mkristo ambao upo upande wetu. Kwa unaweza kunyamazisha kila mashtaka yoyote ya damu. Na damu inapokuwa inamwagwa ile kafara, watu kuna maneno huwa yana kawaida yanasemwa. Yale maneno yanaposemwa huwa yana kawaida ya kuishi, kwa sababu damu yoyote lazima inapomwagwa kuna mashetani maalum ambao wanakuja kwa ajili ya kuifuata ile damu. Na ndio maana hata kwenye Agano la Kale utakuja kuona zamani walikuwa wakitaka kufanya ibada yao kamili, walikuwa na uwezo wanachukua mnyama ambaye ni mwanakondoo, alafu wanamchinja. Baada wakishamchinja, ile damu ile inakuwa kama imepokelewa. Lakini lengo na madhumuni sana ni kujifunza kwamba kuna damu inaweza ikamwagwa kwenye maisha yako, na hii ni sadaka ambayo yenye nguvu sana sana. Yaani tunaposema sana hatuna maana ya kwamba ni kidogo. Hii haifananishi na fedha. Na ndio maana unakuta kuna mtu mmoja, nakumbuka sio muda mrefu sana, nilipata shuhuda yake. Si vizuri kumsema kwa sababu ni kiongozi wa kiserikali mahali. Ana uwezo wa kila alianza taratibu kwenda kwa waganga, lakini kwa kadiri anavyozidi kuwa mkubwa na kafara yake ndipo inapokuwa inazidi inaongezeka. Na ile na yenyewe inatolewa kutokana na ukubwa wa wewe ulivyo. Lakini ukiwa mdogo sadaka yako inakuwa ni ndogo. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kuweza kushinda kila aina ya kafara au damu ya aina yoyote inayonena mabaya juu yako wewe. Na jambo lingine la mwisho, unahitaji ambayo tunatumia nguvu za Mungu, unahitaji kuwa na imani ya kwamba imani nilionayo ni kwamba sihitaji tena kumwaga kafara nyingine zaidi ya damu ambayo ilimwagwa msalabani ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. God bless you. Amen.